Sawa, na this time around bwana, tumetoka kwenye upande wa mziki tumeelekea kwenye upande wa Bongo Movie, na moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana hapa namzungumzia Godliver Gordian ambaye watu wanamfahamu kupitia Jua Kali kama Anna, na mwisho wa siku anafanya vizuri sana kwenye upande wa uigizaji wake. Na mimi bana, huyu dada nimeanza kumfuatilia kitambo kidogo, nadhani kipindi kile kuna filamu aliigiza kupitia nadhani Aisha, something like that, nikampenda the way alivyokuwa anaigiza, lakini pia napo kupitia Siri ya Mtungi pia napo tumemuona, so anafanya vizuri, amejipata. Lakini vitu vingi ambavyo tunatamani kujua kwa cha msingi kabisa ni kuhusiana na kwamba mbali na yeye kuwa sasa hivi anafanya mambo ya uigizaji, before kuigiza ni vitu gani ambavyo yeye alikuwa anavitamani kuvifanya au labda pengine alivyokuwa anavifanya. Kabla tujaenda kwake yeye, mimi bana, time ambayo nakuwa nilikuwa napenda kuigiza, nilikuwa napenda kuimba, nilikuwa napenda kucheza, lakini mwisho wa siku nikaja nikaona shoga yangu, kuimba unajua wapi, kucheza unajua wapi? Basi tumsikilize tu Godliver hapa imekwaje kwaje mpaka yeye akaamua kung'ang'ania fani yake ya uigizaji, na wakati mwingine mwanzoni alikuwa na fani gani before hata kuingia kwenye uigizaji.
Well, ukiwa mdogo ndoto zinakuwa nyingi. Ukiwa kabla hujajitambua vizuri, ndoto zinakuwa ni nyingi sana. Binafsi nilikuwa na ndoto nyingi sana. Mojawapo ya kuwa mwalimu. Kwa hiyo hadi mtaani nilikuwa ninakusanya watoto nawafundisha, nikawa naitwa hadi mwalimu Gode. Yaani Godliver kifupi Gode. So yeah, hivyo vitu vilikuwepo. Yaani ndoto mbalimbali zilikuwepo. Ndoto ya kuwa mwanamuziki, ndoto ya kuwa dancer, ndoto ya kuwa nurse.
Kuimba.
Yes. Ndoto ya kuwa nurse, daktari. Yaani vitu vilikuwa vingi, lakini mwisho wa siku interest iliyoinuka zaidi ndani yangu, nilikuwa napenda sana movie. Kuanzia mdogo napenda kuangalia sana movie, na nikiangalia ninaweza nikakariri maneno, ninaweza nikakariri actions na nikazirudia, nikaenda shule, naigiza, nafanya nini, si unajua stage dramas and stuff. So mpaka nilivyotoka na kutafuta sasa maisha baada ya chuo na nini, nikajikuta naangukia kwenye movie. Na pia nimesomea uandishi wa habari kwa sababu pia napenda kutangaza taarifa ya habari, nayo naiona labda siku moja nitakuja kusoma taarifa ya habari siku moja. So ikabidi ikafika kipindi nichague niwe mwandishi wa habari ama niwe msanii wa filamu. So nikachagua usanii, licha ya kwamba uandishi wa habari ulikuwa umenipa security kubwa sana kwamba ninapata ajira ya kudumu na ya uhakika, lakini kwenye sanaa, si unajua sanaa yetu ilikotoka like 10 years back ilikuwa ya namna gani. Kwa hiyo ulikuwa nimefanya maamuzi, lakini najua kwamba hapa nacheza pata potea, but nilipata imani ya ile passion nilionayo kwamba huku ninafuata mapenzi yangu, yani mapenzi yako wapi kati ya uandishi wa habari na uchezaji wa filamu. Mimi napenda zaidi kuigiza. Kwa hiyo nikaingia kwenye uigizaji na namshukuru Mungu kwa sababu nimekuja kujua hili ndio kusudi langu ambalo natakiwa kuliishia.
Sawa, Anna ama jina lake halisi Godliver Gordian ni moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kwenda nchini Korea kujifunza, kupata mafunzo, lakini pia napo kuongeza ujuzi, uzoefu nchini Korea ambapo walipata nafasi ya kwenda na rais, which was very nice. Tumeona kwamba ni jinsi gani wasanii wetu waka feel proud, lakini pia napo kuna namna ambao wamejifunza na vitu mbalimbali. Na kwa sababu tuko na Godliver hapa, tuambie kuhusiana na hiyo safari, ni vitu gani ambavyo wamejifunza, na ukija ukizingatia ni kwamba tumesikia watarudi tena kwa ajili ya mafunzo na vitu vingine ambavyo vinaendelea kwenye upande wa filamu.
Wenzetu kuanzia ngazi ya nyuma ya kamera, huyo ndugu yangu hapo na wewe na mimi nileko mbele, wote tunakuwa na elimu katika vile ambavyo tunavifanya. Sio, unanielewa? Kwa maana hiyo hata kile kitakachofanyika ni tofauti na wale wanaofanya katika mazoea na katika ujuzi walionao kwa njia ya kipaji. Sijui unanifahamu. So cha kwanza nilichokipata kule ni elimu. Cha pili kuwa na umoja kama waigizaji, umoja kama tasnia. Cha tatu support ya serikali. Na cha nne ni mmeshapata support, mmeshapata elimu, mshapata umoja, malengo yako wapi? Mipango iko vipi? Na mmewekeza vipi katika kuhakikisha malengo na mipango yenu inaenda? Wenzetu wana mashule, wana maofisi, wana nini kuanzia ngazi ya manispaa. Yaani kila manispaa ina ofisi ya wasanii na vitu kama hivyo. Yaani wamegundua kwamba huku ndiko kuna Pesa. Kwa hiyo vitu kama hivyo nimejifunza. Na kuhusu watu kurudi, well, we don't know. Mipango inatoka juu kwa Daktari Samia, rais wetu, na timu yake nzima, wao ndo wana mipango yote. Na hata hili la kwenda trip hizo zilizofanyika hakuna aliyekuwa amefahamu. Kwa hiyo ni mipango iliyoko juu, tunasubiri tu kupata maelekezo, na tunashukuru Mungu so far kwa hizo safari mbili hakuna kilichokwenda bure. Kuna mahali tutafika kutokana na kile tulichokitoa Korea.
Watu huwa waheshimu maneno. Wameanza maneno kwamba hao walienda wamependelewa. Hawajakutana nazo hizo comment?
Wataongea my dear, yani wanaongea. Nikupe siri moja ndugu yangu, ni kwamba jambo jipya lolote linapoinuka au linapokuja, manake unaenda kubomoa misingi ya awali. Kwa hiyo kama kuna misingi ya awali ambayo inaenda kubomolewa, haitokuwa rahisi. Kuna nguvu inatakiwa ifanyike, na hiyo nguvu lazima watu watoke jasho, watu waumie. Kwa hiyo waliochaguliwa kuumia na kutoka jasho ni kina sisi, na kutupiwa maneno hayo ni nini? Ni sehemu tu ya watu kukubali mabadiliko na kuwa na sintofahamu katika mabadiliko. Na huo mwitikio kutoka kwa wenzetu, si kwa wenzetu tu, hata nchi nzima, jamii, kwa sababu ni jambo jipya, halijawahi kufanyika. Hakuna rais hata mmoja aliyewahi kuweka mkono wake katika tasnia ya filamu kwa kiasi hiki. Mimi ninayemtambua zaidi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye ndo amejikita kwa ukubwa. Sasa ni jambo jipya, kwa nini hao watu wasishtuke? Lakini wakishtuka sasa, tushtuke kwa positivity. Umenielewa? Yaani weka basi uchanya pale kwamba okay, tulikuwa tujui wameenda kufanya nini, wamerudi kuna hili. Okay, tushagundua ni hili. Kumbe hao watu hawajajipeleka wao personally, hawajaenda kwa ajili ya manufaa yao wao, ila wameenda kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya tasnia. Tuwaunge mkono, tuwe kitu kimoja, tujue tunatokaje sasa tulipo kwenda kutokana na kile walichokichukua kule walikokwenda. Na hiyo yote ni kwa ajili ya kumtia moyo sasa huyu mama yetu aliyewekeza, ili asione kwamba kafanya pata potea. Yeah.
Tumalize kwa kuizungumzia tamthilia yako ambayo tunakushuhudia muda wote, Jua Kali. Hongera kwa kitu kizuri unachofanya mule ndani, lakini imeonekana sasa hivi mabadiliko yanatokea, anakuja Maria mwingine, kaongezeka mtu fulani, design kama watu wanaona kama inapoteza mvuto. Unaamini Jua Kali imepoteza mvuto kwa sababu ya kuongezeka kwa watu muda mrefu, haina hivyo vivutio vya mwanzo? Unajua mtu akitoka kwenye filamu ni kama kuna kitu kinapungua, kwanza upya tena. Unaamini kwamba Jua Kali ime drop kwa sasa?
Wanaangalia, waangalie.
Wanatazama, lakini watu wanaambia turudishie Maria na kutana nazo,
Wanatazama hiyo series au watazami?
wanatazama.
Okay, jibu ni moja tu, mabadiliko. Yaani mtu kishampa mabadiliko lazima ata react. That is simple as that. Mtu aliyetolewa, mtu aliyeingizwa mpya na nini, it happens. Kwa sababu mwisho wa siku sisi ni binadamu, sio vyombo vya moto ama sio vyombo vya plastic ambavyo vitawekwa hapo vikakaa hapo daima milele vikawa hivyo. Kuna mabadiliko. Mtu ataumwa, mtu atafanya hivi, mtu atakutana na hili, mtu atakutana na janga hili, ama mtu ata misbehave, ama mtu atafanya nini, itabidi atolewe awekwe mwingine. Kwa hiyo lakini kutokana na ile mazoea, nishazoea sanaa ya mtu fulani kuiona, yani mtu fulani yule naye alijengwa kwenye ule husika, ukapata testi ile, na huyo aliyemjenga ndio huyo kaamua kuleta mwingine, naye yule atamjenga ili akakupatie kitu ambacho utafurahia. Kwa hiyo katika mabadiliko haya yanayofanyika utashangaa tu watu wataongea, lakini mwisho wa siku wanatulia, mnaenda pamoja, hawaachi kutazama. Kwa nini? Just changes ndo zinazowashtua na kuwaogopesha, lakini watakapoona kwamba burudani bado iko pale pale, wanaendelea na nyinyi. Yeah.
Jua Kali inakubana sana, huwezi kushirikiana na movie zingine kabisa, mkataba ni mzito.
Kwa nini? Yeah.
Sikuoni sehemu zingine kama waigizaji wengine wanavyofanya, wanacheza Jua Kali utawakuta huku tena. Inaonekana kwako nimekuwa ngumu, maana baada ya tamthilia kipindi cha nyuma sana na uikumbuke ilikuwa inaitwa Haifumuki, si Haifumi, Haikufuma ya, na ikumbuke ile ilikuwa ukionekana huku na huku. Sasa hivi imekuwa hivyo. Inawezekana dili la pesa ni ndefu sana ambayo inakufanya usiende kwa watu wengine.
My dear, yani unajua kila msanii au kila binadamu aliyeko katika nafasi yake ya kujipatia kipato lazima uwe na mipango yako.
Lazima uwe na terms and conditions za wewe kukuongoza kwenye kazi yako. Kwa hiyo kuna terms zangu ambazo ninazo na conditions zangu ambazo zinaendana na hiki ambacho nakifanya sasa hivi na muda niliopo na thamani nilionayo. Kwa maana hiyo kuna wakati inafika kuna nafasi inabidi uiache ili ukae sehemu fulani kwa ajili ya maintenance au conditions na terms ulizonazo. So yeah. Ikitokea nimepata kazi sehemu nyingine nitafanya. Lakini so far sijapata nafasi hiyo.
Kabla sijaondoka, timu ambayo inahakikisha kwamba mimi kuonekana vizuri kwenye upande wa sound, lakini pia napo lights na kila kitu. Kamera namba 1, namba 2 anahusika Tami kwenye upande wa sound, ndugu yangu Rama producer wetu, Mchizi Kichizi, dereva wetu anaitwa Uncle Bariki na editor the man of the match I call him anaitwa director Eza, anatishaga sana. Mimi unaniita Kyle Medi, the one and only, the bad and bougie. Hopeful by kesho pia napo tutakutana na Mchaga, atakuwepo kwenye show na maisha mengine yanaendelea. Bye bye.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.